Siku hii ya leo na umependezwa nasi kuwepo tena mahali hapa katika kipindi hiki Yesu. Mungu tupiganie Bwana uzima. Tazama, ni wengi walitamani kuiona siku hii, lakini wengine hawapo na wengine ni wagonjwa na wengine wana matatizo mbalimbali Kristo, na ni wengi wamepitiliza hata katika usingizi Bwana, na sasa hawapo. Asante Kristo kwa kutuweka sisi tuwe wazima, na tumekuja kusikia Bwana unasema nini na roho zetu, Mungu wa uzima, ili tuwe tayari katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Mimi asante kwa sababu ya muda huu mzuri na kipindi kizuri ambacho mtumishi wako sasa anakwenda kusimama katika madhabahu hii. Mpiganie Bwana, mfunike na nguvu yako ya ajabu, mfunike na utukufu wako Bwana, mfunike na damu ya maisha yetu na ndani ya mioyo yetu. Ninaapisha kila namna ya shetani iliyoko mahali hapa, ibilisi ambaye amejiandaa kupokonya neno lako, ili watu hawa wasiweze kusikia. Katika jina la Yesu namwapisha, ninamchoma kwa moto arudi nyuma. Ninahitaji msaada wako mkubwa kabisa mahali hapa. Fungua mioyo ya watu, fungua masikio ya watu, vinyamkela vibwengo vishindwe na kunyamaza kimya, ili neno Baba lako lipate kutusaidia. Tazama, tumekuja, tunao matatizo mengi, wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu hata wa imani, na wengine wana matatizo mengi. Mungu utatusaidia kupitia neno lako Mungu wetu. Ninakubariki Baba, ninakutukuza, ninaomba sasa roho ya ukimya itawale mahali hapa, ili tuweze kusikia vyema maneno yako yenye nguvu. Libarikiwe jina lako. Ninasema asante katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Hebu rekebisheni maiki hii.
Zungumza in general, maombi, maombi. Naomba unisomee.
Tasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu anasikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Akawaambia mfano huu, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wao.
Hapana, mstari wa 10. Mstari
Mstari wa 10 Biblia inasema, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama
Umemaliza. Umemaliza. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda, tazama siku hii ya leo katika ibada hii, Mungu yangu na Baba yangu ukajitukuze. Tuko mahali hapa kusikiliza neno lako la Mungu kwa utukufu wako, kwa nguvu zako, kwa baraka zako. Tunaomba Bwana Yesu tusaidie kupitia mtumishi wako tupate kufunguliwa, tupate kuyajua yaliyo ya kweli tunayotakiwa kuyatenda. Neema yako ikatufunike Bwana, usituache wala kutupungukia, utufunike kwa damu yako Yesu Kristo. Shetani ameshindwa na Yesu ni mshindi katika ibada hii. Tunaomba Bwana kila mmoja mahali alipo, walioko nje ya kanisa na walioko ndani ya kanisa, walioko nje ya Tanzania na walioko ndani ya Tanzania, wakayapate maneno haya kwa utukufu wako na neema yako na nguvu yako. Tusamehe Baba, ututie katika mikono yako tubaki salama. Naamini utatenda, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, tuseme amen. Bwana awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari, kichwa cha habari maombi.
Bwana Yesu atusaidie. Ukiangalia wakati Bwana Yesu alipokuwa akiongea na wanafunzi wake, aliyofanya kazi katika Biblia, hakuna mtu yeyote ambaye alifanya kushinda pasipo maombi. Ukiangalia wakina Danieli, wakina Shadraka, wakina Meshaki, wakina Abednego walishinda kwa sababu walimtegemea Mungu katika maombi. Ukiangalia Bwana Yesu naye aliingia katika maombi. Ukimwangalia Elisha alikuwa anamuomba Mungu. Ukimwangalia Elia alikuwa anamuomba Mungu. Ukimwangalia yule mama mjane aliyekaa hekaluni alikuwa anamuomba Mungu tena kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kanisa la leo watu wameacha maombi. Kanisa la leo watu wanategemea akili zao. Kanisa la leo watu wamesahau kwamba Mungu ukimuomba lazima asikie na atende. Ukisoma hiki kitabu cha Luka 18 hicho, amesema imewapasa siku zote kumuomba Mungu wala msikate tamaa. Siku zote, sio siku moja. Mfano, au wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimuomba kila siku. Saa nyingine Yesu alikuwa anaondoka nao anakwenda mlimani kuomba nao. Nakumbuka pale bustani ya Gethsemane Yesu alikuwa akiomba pamoja na wanafunzi wake, tena alikesha. Bwana Yesu atusaidie. Pasipo maombi hatuwezi kwenda popote. Pasipo maombi hatuwezi kushinda vita. Pasipo maombi hatuwezi kumshinda shetani. Maana katika kitabu cha kwanza cha Petro sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa 7 anasema jaribu kuzipinga, anaunguruma yule shetani akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo ili kushinda vita ni lazima tuingie kwenye maombi. Unapokuwa kwenye maombi, Bwana atakuonyesha mambo mengi. Bwana atakufungulia milango. Bwana atakupa nafasi, ni kitu gani ukifanye na kitu gani usifanye. Unatenda dhambi kwa sababu huna maombi. Unaweza ukawa mwasherati kwa sababu maombi hayapo. Ile nguvu ya kuzuia ile dhambi unayoitenda hauna. Unapoingia kwenye maombi, maana yake unaufanya kuudhoofisha huu mwili uingie katika mambo yako ya kiroho. Kuanzia mwaka mzima naenda hawezi kumwomba Mungu. Mpendwa, maombi ni namba moja. Maombi ni namba moja. Pasipo maombi hatuwezi kufanya jambo lolote. Sasa inategemea ni maombi gani. Bwana asifiwe. Wengi mmeomba ampati, nasema Bwana hajanisikia. Mungu kuna vigezo ameweka ili akusikie unaomba nini. Biblia inasema huyu bwana mfano alikuwa anamdai kadi dhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ampi haki yake. Naomba nisikilize. Alikuwa ampi haki yake, lakini akamwendea kila inapoitwa leo, nipe deni langu, nipe deni langu, nataka hela yangu, nataka vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema hivi, sikiliza. Yule kadri dhalimu siku moja, kwa sababu huyu mama alikuwa anamchosha kwa maombi. Nini maana yake? Umchoshe Mungu kila siku kwa maombi, kila siku mwambie Mungu nahitaji hiki kila siku. Sasa hivi watu hawana hata nguvu za kiroho. Na mwanake ingia na shati kwa sababu gani? Watu wamekaa hivi. Lakini kama watu waliokuwa sasa, tusaidie. Bwana asifiwe. Watu wanaimba pambio. Ruka kwa Yesu. Ijumaa niliwaambia hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna nani nikumbushe, ila ingawa najua nilisema ilikuwepo pambio moja nilikuwa naipenda sana. Na niliimba siku ya Ijumaa, inaitwa Wameshasahau kwa sababu Roho Mtakatifu. Nimpeleleze nani raha ya mbinguni, nimpeleleze nani raha ya mbinguni, wa kumpeleleza. Si ndio nilivyoimba hiyo? Na nyingine ndio ujue kama watu wanasahau mapambio. Je, Biblia? Tulikuwa wote hapa Ijumaa, haijapita wiki, juzi. Nyingine yaani ulipotoka hapa ukatupa Biblia na mafundisho uliyofundishwa, ukaingia kwenye shughuli zako za kila siku. Ulentoleja. Mmesahau. Sasa kama mtu anasahau, unakumbuka kuna mtu atasoma Biblia hii. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikwambie ni wachache sana watu wa Mungu wanaosoma Biblia. Wako bize na pesa, wako bize na shughuli zao. Wakati shughuli hizo wataziacha, wakati shughuli hizo zinaisha, wakati shughuli hizo zinakwenda, soma neno la Mungu. Bwana atakwambia leo funga uombe. Soma neno la Bwana, Bwana atakuepusha na kosa. Uachane na mambo ya kubize bize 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 tubize. Masaa yote unajikita kwenye mabiashara 24, hakuna jambo la mwanza Bwana. Alafu kesho anasema naingia kumwomba Mungu gani? Mungu anakwenda na neno na mtoaji. Hatuingii kuomba kwa sababu tumetangaziwa kuomba, tunaingia kuomba kwa sababu Mungu anatutaka tumuombe. Haleluya! Biblia inasema siku moja kaka amelala, maombi yamemsumbua, akasema ingawa simchi Mungu wala sijali watu, huyu mjane ananijia kila siku, nitampa haki yake. Sema nitampa haki yake. Hayo ni maombi ya huyo mama, yasingekuwa maombi yangemdhulumu. Bwana asifiwe. Umedhulumiwa kiwanja kwa sababu uombi, umedhulumiwa mume kwa sababu uombi, umedhulumiwa mali zako kwa sababu uombi. Ingia kwenye maombi, hiyo kazi ulionayo itaisha. Haleluya. Kwani sisi hatukufanya kazi? Halo. Hatukufanya kazi sisi. Wewe ndio umeiona leo. Alafu nikwambie mimi nimefundisha Mwalimu Mwinuka, nimefundisha Mama Mwinuka. Nilikuwa mwalimu nimefundisha, najua maandalizi yote. Si nilikuwa upe, si unaelewa maana ya upe. Sisi ndio walimu wa kwanza wa upe miaka 74. Universal Primary Education is 50. Nimefundisha Buhanga pale. Nikatoka nikaenda Nurage nikafundisha upe. Nikaviacha. Nikaanza kujifunza mambo ya udaktari wa mesa. Tulipoingia kwenye postmortem nikakimbia. Hivi utanidanganya nini? Habari ya kuku account nimesoma Morogoro Pangalo pale. Ngoma nimecheza. Hakuna kitu ambacho sijakipitia. Kupigwa nimepigika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Vita nimepigana tena mara hizo. Nimepigana vita. Hata rais wa awamu ya 4 anajua. Tulikuwa naye, nimepigana nao vita hao. Wakina Kinana hao tumekuwa nao. Tena leo hiyo uirushe mpaka kwa Kinana asikilize kwamba mchungaji Ruta siku hizi ni mchungaji. Sio?
Bwana Yesu atusaidie. Maombi. Nilikwambia siku ile Shadraka na Abednego. Sasa Mungu tunayemwabudu hatuwezi kuiangukia sanamu hiyo. Mungu tunayemwabudu ndiye atakayeweza kutuokoa na hili tanuru la nini? La moto, si kwa amri yako mfalme. Walikuwa wanazungumza wanajeuri, wameomba na Bwana amewaonyesha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana akikuonyesha jambo, ujue jambo hilo lipo. Biblia inasema ilipotiwa mafuta aliingia Yerusalemu, fungua madirisha na milango,
Akaikabili Yerusalemu mara ngapi?
kwenye tundu la simba. Hivi walimzuru simba wale? Simba walikamatwa wakafungwa kanwa, makanwa yao yakafungwa. Danieli, Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akatoka kwenye tundu la simba akiwa hai. Hayo ni maombi. Sasa watu wa Mungu ukiwaambia kuomba bize bize, alisema Masanja sijui bize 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 bize. Hivi nafikiri wewe, Bwana asifiwe. Hii dunia utaiacha, alafu unakwenda wapi? Unajua tatizo, hata pale kwenye msiba niliwaambia tatizo watu hawaelewi. Anaangalia hapa biashara zake, anaangalia maisha yake, kula anakoelekea hapaoni. Ingawa angepatafuta angepaona, lakini hapaoni. Kwa kweli nimepiga hela leo. Jana angalia kupiga hela. Kuna kupigika. Ombeni. Yaani nashuhudiwa kabisa kutoka rohoni. Sasa hivi watu wanaosoma neno la Mungu wamebaki wachache. Huo ndio ukweli. Na upigiki. Ingawa Mungu ametafuta kila njia, huwezi kukwepa. Mimi nitembee na kibiblia kikubwa kwenye simu zenu hizi hapa. Umewekewa Biblia, hujajua kwa nini umewekewa Biblia. Umewekewa tenzi za rohoni humu. Umewekewa nyimbo za kuabudu humu, ili usije ukakwepa siku umemaliza maisha yako duniani. Mungu sikusikia hata walipokuwa na sifu na kuabudu. Ulikuwa na simu, ulikuwa na nyimbo za kusifu na kuabudu. Mungu, mimi sikuwa naye maombi yalikuwemo. Sasa Mungu nifanyeje? Sikujui, ondoka nenda zako. Haleluya. Usipozimia moyo, siku hiyo ndio utakayohakikisha mwenyewe. Tuingie kwenye maombi, tuingie tumuombe Mungu. Jitahidi hata kama wewe una nguvu za maombi, umuombe Mungu. Nimekwambia nimetenga sehemu nne, nina ufunuo mkubwa. Sasa nakuja kwa mashemasi, wewe mimi ni mmoja, nakuja kwa mashemasi kwa siku zao, nitaomba nao pamoja. Kama ni kukesha nitakesha nao, kama ni kushinda njaa nitashinda nao. Nikimaliza mashemasi nakuja kwa viongozi wote wa idara, namaliza viongozi wa idara, naingia kwa kanisa zima. Sitaki tena kutokeza watu wawili, na kila mmoja lazima aombe. Acha kazi yako, tengeneza mambo yako vizuri, uhudhurie maombi. Maombi ni ufunguo. Kitu cha kwanza kwa mtu aliyeokoka ni maombi. Huwezi kuanza ibada pasipo maombi. Mwingine anasema kwa hiyo unapokuwa umefiwa unakaa wiki mbili, huwa miradi unampa nani? Kazi hiyo unamwachaga nani? Tuache uzembe. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache uzembe, tumuombe Mungu. Nikasema tunapokuwa kwenye maombi inabidi tupaze sauti zetu ili Mungu wetu atushindie. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilisema tunaye adui katika maisha yetu, tunaye adui.
Umefungwa. Angalia kwa maombi namna hii. Zamu kwa zamu. Watu wanatenda dhambi kwa sababu hawaombi. Hawaombi. Kama unaomba, Bwana atakwambia.
Simama ulipo. Huyu hapo. Wakati mume wake hajaokoka, nakumbuka siku moja, hebu mume wake asimame, simama mahali ulipo. Nilitoa mfano huo Ijumaa, tena hakuwepo. Bwana asifiwe sana. Inawezekana mtu mwingine anasema mchungaji alikutolea mfano mbaya,